What's good, ladies and gentlemen, this is Rick Media, your best and number one YouTube channel. Ni channel pekee ambayo inakupa info zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Cha kufanya, subscribe kwenye YouTube channel yetu. Ukishabonyeza subscribe hapo, unabonyeza na kitufe cha kengele ambayo itakuhakikishia wewe kukupa notification pale tunapoweka habari zetu hapa kwenye channel yetu. And today nina story ya bidada kutoka nchini Uganda anayefahamika kwa jina la Zari the Boss Lady, ambaye ni ex baby mama wa msanii wa muziki wa Bongo Fleva Diamond Platnumz. Zari the Boss Lady kwa sasa hivi anaonekana kuwa mwoga sana kuingia kwenye mahusiano mapya, japokuwa amekuwa anachanganya sana watu. Sometimes anakuwa na posti picha ya jamaa fulani hivi, yuko na jamaa fulani ambaye anamficha sana by the way, na kumpa majina mengi, mara amuite baby, amuite baya, amuite majina yote anamuita. Lakini baadaye tunaona tena Zari anaposti status kwamba still yuko single. So amekuwa na confuse sana watu kwamba Zari yuko single au yupo kwenye mahusiano na mtu. Lakini kwa maelezo tu mafupi kutokana na status za Zari the Boss Lady ni kwamba mwanamama huyo anahofia sana kuingia kwenye mahusiano kwa sasa hivi kutokana na mambo ambayo yamemtokea huko nyuma, kilichomkuta kwa Diamond Platnumz, kwa sababu anasema kwamba kuingia kwenye mahusiano sasa hivi inaweza kumkosti yakatokea yale yale, yani mambo yalitokea nyuma yatakuja kumtokea yale yale na akaendelea tu kulea watoto wake yeye mwenyewe. So amekuwa ni muoga sana kuingia kwenye mahusiano mapya kwa sasa hivi. So it means kwamba Zari the Boss Lady kwa sasa atakuwa yuko single since ameachana na Diamond Platnumz. Nikianza na moja kati ya posti ambayo aliweka kupitia mtandao wa Snapchat, Zari aliandika ujumbe huu ambao unaonyesha kwamba yuko single kwa sasa hivi na anafurahi kuwa single. Aliandika ujumbe huu: "Being single is cute, no stress, more fresh and flawless skin." Hicho ndio kitu ambacho alikiandika Zari, akimaanisha kwamba kuwa single ni kitu kizuri, hakuna stress, yani unakuwa uko fresh kabisa, yani ukiwa single wala hauna shida yoyote. Lakini tunaona tena baadaye Zari akaandika tena status nyingine kwamba "Not scared to try again, just scared to get hurt with the same reasons." So hapa anamaanisha kwamba sio kwamba naogopa kujaribu tena, lakini naogopa kuumia kwa sababu zile zile ambazo zilitokea huko nyuma. So hapa anamaanisha kwamba haogopi kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, ila anaogopa kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi alafu yakamtokea kama yaliyomtokea huko nyuma. This means that kwamba Zari kwa sasa hivi yuko single, na hayupo single kwa sababu maybe ametaka tu kuwa single, lakini pia anahofia kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na yakamtokea yale yale ambayo alimtokea kwa Diamond Platnumz ambaye ni ex boyfriend wake. Nikukumbushe tu Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wameachana mwaka huu mwezi wa pili tarehe 14, ambapo Zari alitumia ukurasa wake wa Instagram kueleza kwamba ameamua kuachana na Diamond Platnumz kutokana na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kati yake na Diamond Platnumz, ikiwemo kuchitiwa na Diamond Platnumz kwenda kuzaa na mwanamitindo Hamissa Mobeto. So ilikuwa ni moja kati ya sababu ambayo ilipelekea Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz waweze kuachana na kila mtu aendelee na maisha yake.